Wewe kijana wewe.
Haya, kuna chuma hiyo. Vijana tukanwa huko.
Wewe utatukana kama ana akili nzuri.
Tafuteni kazi zenu. Kwani hiyo kazi ya nani? Si yetu.
Ah, Ruby, sema Kevin, kwa nini unanifanyia hivi?
Jina tu ndo tofauti. Ehe, anza hiyo.
Mfanye Kevin huyo hapa yuko hapa. Haya sema.
Kevin, kwani unanifanyia hivi?
Kevin,
Sema action. Kevin nakupenda. Sema.
Ah, hiyo baada ya view sasa.
unapenda loveness tu.
Umeona hapa baada ya view, unasikia hapa baada ya view ndio inakuja.
Nakuja sio. Kevin huyo hapa.
Chen chen.
Nitambulishe ndo Kevin.
Sasa hapo ungepiga shoti watu tumekasirika kama hivi. Mfinanga anapigwa afu na Ruby.
Sitaki kuonekana kwenye mtungu.
Kasirika, kasirika.
Sitaki kuonekana kwenye sidingo mimi.
Twende, suge kwa.
Kwenye nini anasemaga do.
Ipo hivi.
Ah, huyu anaongea.
Haya niogope.
Ah, mtu anaingia.
Haya, nakasirika afu wewe niogope.
Nasema mambo ya ovyo.
Kamote, kamote. Kamote. Kamote
Zamu yangu.
Nasikia? Hapo tu abichi shoti.
Utajikuta tu huko.
Shoti eh?
Ngoja ujione yuko.
Sawa.
Hoja mimi kupata.
Hebu nipata.
Vitu ni vya hovyo.
Sawa.
Kwani mmekaa?
Inaingia.
Yeye ataishia mlangoni kwilo. Hatofikaje. Ina atakapoingia tena muona huyo mke wa mtu.
Lakini pia hata Kevin pia atakuwepo.
Kevin hachezi sini.
Kwa hiyo mimi sijaelewa humu ndani nilikuja kufanya nini?
Kevin huyo hapo.
Nini katika harakati ya
Unatuuliza sisi.
Usiokijua kitu.
kukwepa vikipigo.
Usichokijua kitu gani?
Ah, kwa mnakimbia chumbani kwangu.
Kakimbilia hapa kwa ajili ya ehe.
Usiokijua kitu hapo.
Sasa baada ya hapa nani Kidu anaingia sasa anakukuta wewe, anataka kumuita mewe.
Leo nifunge
Amini mmeo wewe,
Stendi yenyewe
nikachana
mmeo tena.
mzigo.
nywele zangu zilizokuwa mbaya.
Umesikia?
Stendi yenyewe mzigo.
Anataka kumuita mmeo.
Alafu tatizo nataka izime.
Unamfanya
Haya.
Oh basi.
Betri.
Hivi kitu tulichoweka chaji ile.
Niliweka charge mimi.
Ndio sanga kule kule. Bila sema inge jana.
Mawenge aje nao.
na jingine lipo.
Kwa hiyo unaona umekuja nalo?
Kama ingi kaenda nyumbani.
Mawenge naye na mademu.
Anaweza kwenda kwa mademu.
Wengine kwa
Kumbe kaenda kwa shemeji kidagaa.
Ngoja nikimbie.
kule kule.
Shemeji Kirasi kama amachana naye.
Basi ongeza simu.
Sisi tusielezea.
Kweli?
Amachana naye.
Elezea tena.
Okay, ngoja nielekeze. Kwa hivi nafuata sasa mimi mwenyewe chap chap.
Alafu sasa ile beti anafuata.
Kile atakapoingia baada ya kuona tu anataka kumuita mmeo wewe, lakini wewe utamuomba asimuite. Umeelewa vizuri? Afu anza kumuelekeza. Samahani kaka, natamani jirani yangu, nimekimbilia humu ndani kwako kukwepa kipigo cha mume wangu. Ana hasira sana sasa hivi. Laiti kama utamuita na akajua nipo humu, kiendeleo nikiamini kiendeleo tena kipigo kitaendelea.
Kwamba mimi nishapandwa kidogo au bado?
Je, kwamba
Hapa na kulia nalia.
Hapo mbili kama fimbo mbili tu basi.
Ndio maana nimeuliza huyu nishapandwa au bado?
ushakandwa.
Nishakupiga. Yaani huko ndio pale nilipokuwa napiga kelele nje.
Yeah?
Umeelewa?
Nishakukanda.
Kwa hiyo ndio lilipigana lile banio.
Umeelewa sasa? Alafu namalizia sasa mambo au utafurahi ukiona mimi naendelea kupigwa.
Tutapigana.
Nihifadhi tu kwa muda mfupi huko, nitasema unajua ni mke wa mtu. Hivi kama mmeo akajua upo humu ndani na nimekuhifadhi na nimekaa kimya, atanichukuliaje mimi? Wataka kunigombanisha na jirani yangu? Sema hapana, sio hivyo. Mimi naomba nihifadhiwe kwa muda mfupi, lakini wakati nitakuwa natoka humu hatojua mtu. Na nangoja tu mume wangu hasira zake zimwishe, utatoka. Umeelewa eh? Ile Kidu ataona namna gani fresh, atakubali. Atasema basi poa, ninatoka. Anaondoka na kuacha ndani.
Hapo ndio kuchukua.
Okay, to shoot. Okay, to shoot.
Anza shoot yako.
Wao wanasimama au wanakaa pale pale.
Pale pale mimi kijana naye hapo.
Yes.
Ndio watakaa hapo.
Ayana kaa chini, wewe unakaa hapo.
Hiyo kipiga hapo, kipiga hapo, kipiga hapo.
Si ili si tukio la muda huu mpaka jamaa anapotoka hivi. Angesimama tu hapo.
Yeye.
Amesema watu tungesema.
Yule asimame. Na wewe tuseme hii ichezekee hapa. Yaani wewe usikaingia tu kujificha. Si ndio sini yake mateso yake wewe ulikuwa unamkimbiza huko nje. Basi asikae. Anaweza akasema hata hapa maeneo ya mlangoni tu. Kama anachungulia chungulia mpaka wewe unaingia, ukiingia hapo unakuta kasimama hapo, unataka kumuita anazuia. Kwa maana yake tukipata tu shoti hapa na shoti shoti kidogo.
Kwa hiyo bwana Kidu, Mungu na Kidu anaweza kawa tu akasimama hapa, si ndio?
Na huyo dada hapa.
Sawa, hamna shida, nzuri.
Okay, twenzetu.
Wewe asikae, anakaa pale relax kabisa kaa kwa.
Ambi ya dogo.
Sasa na hii.
Njoo.
Mchezo nyele tim tim.
Wewe vipi?
Hiyo minywele.
Mibaya.
Bana, hiyo ndio yule wa Kimanzichana.
Upate mpati ngo.
Hiyo ndio yule wa Kimanzichana.
Wakimazichana yupi huyo?
Oya.
Mfupi huyo.
Konde boy huyo.
Umewahi kumuona mshauri?
Hapa nifunge ile tunapata.
Hiyo. Hiyo wazo kwa tu. Hiyo ndio ino.
Mfupi. Wewe anatembea hivyo ushe kumuona?
Habari yako doko?
Kwa hiyo hapa sasa ndio mniambie maana
Nimeleta keki.
Ah, sio wewe kimasichana, sio yule Mkongo.
Hapa. Hapa baada angalia. Naomba nisindikize.
Alikuwa na kiatu fulani hivi mchuchumio.
Yule si Mkongo mnamzungumzia.
Eh, huyo mkongomani.
Oya, kama kodi nyumba, kama black.
Achana na Mkongo sasa.
Sana.
Wa, kuna mmoja futui hapa. Ai, tembea rudi mwenyewe. Wewe futui kweli. Ah, sasa mshikaji wangu na akili sana. Sema wewe ana maokoto.
Akaleta keki. Keki nataka irudi.
Eh?
Rudi kando, ati kule kuna siri yangu. Kule kuna siri yangu ya msiba. Ati naomba baada ya birthday kuisha ndo keki yako nije nilipe. Akarudi. Ni mjanja kweli. Ni mjanja.
Shagasi watu wametuaga.
Picha linaanza.
Nakuja mara moja.
Picha linaanza ujue vipi?
Kumbe mtu anaomba ruhusa ya kutoka huko amekataliwa.
Bichaka.
Picha linaanza tunaambiwa baadaye unaenda kufanyia
Bichaka.
rudi, mbona rudi, nimekuja kwenye samaki.
kimazichana. Unasikia kitu? Picha linaanza nasema baadaye naenda kufanyia kimazichana. Niambie wewe.
Kuna pabu moja kikimazichana pale.
Kuna ukumbi nimekodi.
Ah, sijasema kuna ukumbi nimekodi.
Haya.
Ulisema.
Ah, sijasema hivyo.
Tunashoot.
Nikwambia nikafanywe
Okay, sasa unaona hapo?
Ah, kaa
baa.
Kaa hapo.
rudi kaa.
Kaa hapo karibu na hilo na hapo. Sogea mbele. Sogea mbele.
Nani.
Hapo katikati hapo.
Ona kodi.
Hapo.
Kido ana mchumba huko ndani.
Tuzitoe. Hizo tuzitoe.
Na hii.
Tuzitoe.
Wewe mwanamke gusa gusa hapo
Tuzisogeze kwa huku.
Sogeza.
Abakia msalaba tu.
mtoto wa kike.
Tuzisogeze kwa huku.
Sogeza.
Wewe Ruby gusa hapo. Chumba cha mtoto wa kike.
Kanda tu uache.
Ukanda ya kike unaona mbaya.
Hata ya.
Msalaba acha. Kile onekane Mkristo.
Wow, wewe tu. Ya, wewe.
Vipi mshikaji wangu?
Mlango unafungua kweli hapo? Hebu fungua.
Unafungua. Hapo hapo nakusikia. Hapa nacheza tu kama Kanumba.
Cheza tu.
Hivi unacheza kama Kanumba.
Jamani. Umeolewa tena?
Nilicheka.
Penina umeolewa mara ya pili.
Ah, pengine hapo mbele.
Nilicheka.
Umeolewa tena mara pili. Amenitaka mwenyewe.
Na hilo nani?
Amenitaka mwenyewe.
Hilo hapo sio mbaya. Hilo hapo beseni beseni.
Kweli ndo tulitoe.
Ila hilo sikuta anafanya ni vizuri.
Nisogeze kidogo.
Sasa shida kumbe hata kununua kama una maisha yako.
Maisha yangu tufanye nini kama cha mahusiano.
Hii light nyingine pia.
Wataa nyingine hiyo.
Hii light nyingine pia.
Ah.
Sasa hapo kuhusu sauti, ilaiti tuiseti.
Sikia hii tuitegeshe. Tuitegeshe. Kwa mfano shida hii angalia.
Tuitegeshe.
Kazi. Kwa maana ikiwa hapa. Nasemaje wana tajiri?
Sogea mbele. Sawa.
Sawa eh? Na kama tushikie nini?
Ushachomeka huko.
Abu hajachomeka.
Hiyo ni swala lako sasa la kuhakikisha bomu inachomeka.
Kuna shida mimi shida.
Shamba za mimi mbijana. Ndio karibu tunarudi. Mimi msikia.
Mambo sawa?
Ya. Bwana mtu akaangalia sanduku ile akasema pale mara kama namjua. Mbona ndio namjua?
Okay.
Bwana wale dada. Watu hizi, rudisha bali wangu.
Okay, nyanyua boom kidogo.
Bomu nyanyua kidogo juu.
Bwana ni mwenzako kikuu yule.
Ule.
Ndio afanya
Yule. Na wewe. Yule na mwana mmoja kuna kwenye movie gani? Akaonyesha ile kibanda cha kikuu. Da, nikacheka sana. Eti kikuu, rudisha bali wangu.
Una rekodi?
Okay.
Yule mama alisema ah, sawa.
Kidogo rudi. Dada utageukia huku kwanza.
Kwa kama umeegamia.
Asikie? Hivyo. Ndio utacheza hivyo. Cheza hivyo. Okay. Record twende. Action.
Unafuata nini? Make.
mimi nimekipiga ndani kwako kwa kuepusha kukipiga.
Alikuwa ananipiga. Sasa katika kukimbia nikakuta mlango wako uko wazi ndio nikaingia.
Kwanza umefanya makosa makubwa sana kwenye nyumba yangu. Umefanya makosa makubwa sana kwenye chumba changu bila idhini yangu.
Nani kidogo kidogo kidogo. Haya hapo hapo. Twende.
Okay, ngoja badilishe mkono. Manake sio poa.
Samahani, nimecheza vizuri?
Eh.
Ya uko sawa.
Cheza vizuri sana.
Usiulize hao. Wewe mzazi swali. Ah, unaona mjui ndio hapo shemeji.
Nyanyua kidogo, nyanyua kidogo boom.
Nacheza mpinanga.
Ah, mzazi nani?
Eh.
Sasa kujibu swali.
Hapo.
Uogopi.
Hapo sawa?
Eh, sasa hapo ucheze kwa sababu kule nakiona kwa mbali, ila usipocheza itaonekana vitu vya kawaida.
Ah, okay. Tulie kati.
Hiyo tu.
Okay. Twende.
Oh.
Action.
Kwanza umefanya makosa makubwa sana. Yaani makosa uliyofanya ni kuingia kwenye chumba changu bila idhini yangu.
Shemeji, najua, lakini naomba unistiri. Unafikiri hapo ukimuita akija mimi nitaenda kupigwa tena hapa nilipo, tena nyuma.
Nisikilize. Mimi na wewe ni jinsia mbili tofauti. Mimi ni mtoto wa kiume na wewe mtoto wa kike. Alafu wewe ni mwanamke wa mtu. Na unawezaje kuhifadhi mwanamke wa mtu nyumbani? Unatafuta matatizo, si ndio?
Hakuna.
Unataka sisi majirani tusizungumze, si ndio? Na mume wako unajua kabisa.
Mimi hata ukitoka hamna hata aliyeniona, nitasubiri watoto wa watu, nitatoka kimya kimya. Nisaidie kwa leo, nistiri tu shemeji, kipigo mwenzio.
Sawa. Lakini ni hivi. Ikitokea mume wako kugundua huko ndani, wewe utakuwa kwanza kunitetea.
Hawezi kugundua, hata mwambie nani, mimi nakwambia nitatoka bila watu kuniona.
Okay, angalia kameramani.
Eh, ina save wewe.
Na imezima za?
Au.
Ehe.
Ina save wewe.
Basi.
Ina save eti?
Ina save.
Ya, imesema.
Ah, umeenda kwa wakati. Yaani betri nazima na wewe unafika.
Kaka, kwanza nipo nje pale muda tu.
Unaona?
Eh.
Yaani kitu anaingia mimi nafika.
Mimi hapa leo. Ah, hapa nini? Ina space kubwa ya kutosha. Hii kamera gani nilitolea nini? Ah, matui. Ivute kidogo. Ivute kidogo.
Ilitoka kwenye stendi hii?
Matua.
Hapo natoka.
Keti hivi hapo. Kama kanalo hizo.
Yakapotea tena.
Mimi angalia hiyo picha. Ah, hivyo. Hivyo.
Itakuwepo. Haiwezi kutoka. Nimesikia mimi ndemo na Anubia.
Ah, mnyama twende zetu. Pige shot.
Anubia anaua huko.
Sasa unaona shot? Bora kuna lenzi hiyo hiyo hapo. Hiyo lenzi kubwa 70 hapa pate kitu.
Twende baba. Wako ugali na dagaa uishi. Hizi kazi ambazo unaanza na mshahara, kazi baadaye zinakera.
Unaanza na mshahara kazi baadaye.
Nishashiba mimi saizi masumbua.
Unaanza na mshahara kazi baadaye.
Yaani hapa leo
Nilikwambia usile.
Babu anakuita na mimi unaenda na simu zako.
Aniita mideko sijaenda sema kibao.
Ah, mdogo kuita.
Sasa sichokijua wewe.
Jamani, mbona unataka kuniharibia mimi nani yangu mpaka kwanza kwenda kukagua tena baadaye?
Ni kana uko live.
Hapo sichokijua sasa.
Oa, dogo bwana kusumbua.
Kibabu sasa hivi anashuti kwenye gorofa.
Dogo bwana anakusumbua.
Nashoot tu.
Dogo bwana anakusumbua.
No. Yule nani?
Dakika ya 13.
Eh, waliniunganisha kwenye group lao, mimi naona naongea umbea tu nika left. Afa akanitumia message pale.
Sasa shoti hii kidogo kabla hujaingia na usiingie haraka mpaka uchukue TikTok name kidogo acheze mwenyewe.
Ah, cheza. Poa. Sekunde ngapi sasa nitumie?
Hata tumulike hata 10 hivi.
10 15. Sekunde 10.
Ila baba.
Nisikie saa action na mimi nijipe sekunde.
Machozi yenyewe hamna.
Saa yeye ana sasa tutakupa action mbili.
Hata macho anaongea tu kwamba na machozi.
Ya kwako na ya kwake. Ah, dada kaa tayari ucheze.
Macho anaongea na machozi.
Okay. Na record. Twende action.
Kido.
Umefuata nini huko?
Sawa, ngoja tuibadilishe kidogo.
Huyu. Hivi rudi. Nini basi?
Ah, mwangalie. Mwangalie. Hapo rudi nyuma kidogo.
Basi nasikia.
Rudi nyuma.
Ah, nataka tu nimalize kwa wewe ndo wa mwisho.
Mwangalie. Mwangalie kidogo.
Kido.
Geuka kabisa sasa ucheze naye kama
Kwa mwisho kweli.
Kido. Eh. Wewe ndio Kido.
Wanapenda kudeka.
Bosi ndo mwamo. Sawa.
Dakika Baada ya ngapi?
Ile cast nimepata. Ile cast ya my phone hiyo. My phone.
Kumeenda.
Baada ya ngapi?
Changamka ile.
Ipo pale. Halafu. Tungeita leo.
Wewe kijana wewe. Wewe.
Haya. Kuna chuma hiyo.
Chuma.
Jana tukanwa huko.
Wewe utatukana kama ana akili nzuri.
Tafuteni kazi zenu. Kwani hiyo kazi ya nani? Yetu.
Ah, Ruby.
Jina tu ndo tofauti.
Sema
Kevin, kwani unanifanyia hivi?
Mfanye Kevin huyo hapa yuko hapa.
Kevin.
Haya sema.
Kevin, kwani unanifanyia hivi? Sema acha. Kevin nakupenda. Sema.
Stop.
Ah, hiyo baada ya view sasa.
Unampenda penda loveness tu.
Umeona hapa baada ya view, unasikia hapa baada ya view ndio inakuja.
Nakuja sio. Kevin huyo hapa.
Chen, chen.
Kitambulisho ndo Kevin.
Sasa hapo ungepiga shoti watu tumekasirika kama hivi. Mfinanga anapigwa afu na Ruby.
Sitaki kuonekana kwenye mtungu.
Kasirika, kasirika.
Sitaki kuonekana kwenye sidingo mimi.
Fedi, sio
Kwenye nini alisemaga do.
Ipo hivi.
Ah, huyu naye anaongea.
Haya niogope.
Ah, mtu anaingia.
Haya, nakasirika afu wewe niogope.
Nasema mambo ya ovyo.
Kamote, kamote. Kamote. Kamote.
Zamu yangu.
Nasikia? Hapa tu abichi short.
Utajikuta tu huko.
Short eh?
Wewe unaona hiyo
Sawa.
Hoja mimi kupata.
Hebu nipata.
Vitu ni vya hovyo.
Sawa.
Kwani mmekaa?
Inaingia.
Yeye ataishia mlangoni kilo. Hatofikaje. Lakini atakapoingia tena muona huyo mke wa mtu.
Lakini pia hata Kevin pia atakuwepo.
Kevin hachezi nini? Kevin huyo hapo.
Kwa hiyo sijaelewa humu ndani nimekuja kufanya nini?
Yaani ni katika harakati ya
Unatuuliza sisi.
Usichokijua kipi?
kukwepa vikipigo.
Usichokijua kitu gani?
Ah, kwa mnakimbia chumbani kwangu.
Nakimbilia hapa kwa ajili ya ehe.
Usichokijua kipi hapo?
Sasa baada ya hapa nani Kido anaingia sasa anakukuta wewe, anataka kumuita mewe.
Leo nifunge
Amini mmeo wewe, mmeo.
Stand yenyewe mzigo.
nikatana nywele zangu zilizokuwa mbaya.
Umesikia?
Stand yenyewe mzigo.
Anataka kumuita mmeo.
Alafu tatizo nataka izime.
Unafunga.
Aya.
Oh, basi.
Betri?
Hivi kitu tulichoweka chaji ile.
Niliweka charge mimi.
Ndio gani? Kule kule.
Eh.
Piga sema inge jana.
Chaji yenyewe lipo.
Mawenge aje nao. Kwa hiyo unaona umekuja nalo?
Kama inge kaenda nyumbani.
Mawenge naye na mademu.
Wengine kwa
Anaweza kuweka ndo mademu.
Kumbe kaenda kwa shemeji kidagaa.
Ngoja nikimbie.
kule kule.
Shemeji Kirasi kama amachana naye.
Basi ongeza simu.
Sisi tusielezea.
Kweli?
Amachana naye.
Elezea tena.
Ah, okay. Ngoja nielekeze. Kwa hivi nafuata sasa mimi mwenyewe chap chap.
Alafu sasa ile beti anafuata.
Kido atakapoingia baada ya kuona tu anataka kumuita mmeo wewe, lakini wewe utamuomba asimuite. Unaelewa vizuri? Afu anza kumwelekeza. Samahani kaka, natambua ni jirani yangu, nimekimbilia humu ndani kwako kukwepa kipigo cha mume wangu. Ana hasira sana sasa hivi. Laiti kama utamuita na akajua nipo humu, kiendeleo nikiamini kiendeleo tena kipigo kitaendelea.
Kwa mimi nishapandwa kidogo au bado?
Je, kwamba
Hapa na kulia nalia.
Hapo mbili kama tumbo mbili tu basi.
Ndio maana nimeuliza huyu nishapandwa au bado?
ushakandwa.
Nishakupiga. Yaani huko ndio pale nilipokuwa napiga kelele nje.
Yeah?
Umeelewa?
Nishakukanda.
Kwa hiyo ndio lilipigana lile banio.
Eh.
Ah.
Umeelewa sasa?
Ah, tutapigana.
Alafu namalizia sasa kwamba au utafurahi ukiona mimi nimeendelea kupigwa. Nihifadhi tu kwa muda mfupi huko, nitasema unajua ni mke wa mtu. Hivi kama mmeo akajua upo humu ndani na nimekuhifadhi na nimekaa kimya, atanichukuliaje mimi? Wataka kunigombanisha na jirani yangu? Sema hapana, sio hivyo. Mimi naomba nihifadhiwe kwa muda mfupi, lakini wakati nitakuwa natoka humu hatojua mtu. Na nangoja tu mume wangu hasira zake zimwishe, utatoka. Umeelewa eh? Ile Kido ataona namna gani fresh, atakubali. Atasema basi poa, ninatoka. Anaondoka na kuacha ndani. Sawa?
Okay, to shoot.
Alafu ndio kuchukua vitu.
Okay, tushoot.
Anza shoot yako.
Huwa anasimama au anakaa pale pale.
Pale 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 mimi
Yana atakaa hapo.
Haya, anakaa chini, wewe unakaa hapo.
Kuja hapo, kuja
Ili si tukio la muda huu mpaka jamaa anapotoka hivi. Angesimama tu hapo.
Yeye.
Amesimama,
Yule asimame. Na wewe tuseme hii ichezekee hapa. Yaani wewe usikaingia tu kujificha. Si ndio sini yake matatizo yake wewe ulikuwa unamkimbiza huko. Basi asikae. Anaweza akasema hata hapa maeneo ya mlangoni tu. Kama anachungulia chungulia mpaka wewe unaingia, ukiingia hapo unakuta kasimama hapo, unataka kumulika anazuia.
Kwa hiyo
Tukipata tu shoti hapa na shoti shoti kidogo.
Bwana Kido anaweza kawa tu akasimama hapa.
Na huyo dada hapa.
Sawa, hamna shida, ni nzuri.
Okay, twenzetu.
Wewe asikae. Anakaa relax kabisa kaa kwako.
Sasa na hii.
Zenye tim tim.
Wewe vipi?
Hiyo minywele.
Mbaya.
Bana, hiyo ndio ile ya kimanzichana.
Ngoja mpati ngo.
Hiyo ndio ile ya kimanzichana.
Wakimanzichana yupi huyo?
Oya, Konde boy huyo.
Mfupi huyo.
Umewahi kumuona?
Hapa nifunge ile tunapata.
Hiyo. Hiyo wazo kwa tu. Hiyo ndio hiyo.
Mfupi. Wewe anatembea hivyo ushe kumuona.
Habari yako doko?
Kwa hiyo hapa sasa ndio mniambie.
Wewe kimesema sio yule, sio Mkongo.
Baada angalia. Naomba nisindikize.
Alikuwa na kiatu fulani hivi mchuchumio.
Huyo si Mkongo mnamzungumzia.
Huyo Mkongomani.
Kama black.
Achana na Mkongo sasa. Wa, kuna mmoja futui hapa. Ai, tembea. Wewe futui kweli. Ah, sasa mshikaji wangu na akili sana. Sema wewe ana maokoto.
Akaleta keki. Keki nataka irudi. Rudi kando, ati kule. Kule kuna bibi yangu ya msiba. Ati naomba baada ya birthday kuisha ndo keki yako ndio nilipe. Ni mjanja kweli. Mjanja.
Shagazi watu wametuaga.
Picha linaanza.
Nakuja mara moja.
Picha linaanza.
Anaomba ruhusa ya kutoka huko amekataliwa.
Picha linaanza tunaambiwa unaenda kufanyia kimanzi chana.
Rudi bwana, rudi, nimekuja samaki.
Unasikia kitu? Picha linaanza nasema bado naenda kufanyia kimanzi chana. Unajua wewe.
Kuna moja kimanzichana.
Kuna ukumbi nimekodi.
Ah, sijasema kuna ukumbi nimekodi.
Ulisema.
Ah, sijasema hivyo.
Okay, sasa unaona kaa hapo.
Kaa Rudi kaa.
Kaa hapo karibu na hilo na hapo. Sogea mbele.
Nani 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 nani?
Katikati hapo.
Ona kodi.
Eh, hapo.
Kido ana mchumba ndani.
Tuzitoe.
Na hii.
Hizo tuzitoe.
Tuzitoe.
Wewe mwanamke.
Tuzisogeze kwa huku.
Gusa hapo.
Abakie msalaba tu.
Tuzisogeze kwa huku.
Wewe Ruby gusa hapo. Chumba cha mtu wa kike.
Kanda tu uache.
Kwenda
Hata ya.
Msalaba acha.
Wow.
Kile onekane Kristo. Vipi mshikaji wangu?
Mlango unafungua kweli hapo? Hebu fungua.
Fungua. Hapo hapo nakusikia? Hapa nacheza tu kama Kanumba.
Cheza tuone.
Hivi unacheza kama Kanumba.
Jamani. Umeolewa tena?
Nilicheka.
Ah, pengine hapo mbele.
Nilicheka.
Umeolewa tena mara pili. Amenitaka mwenyewe.
Amenitaka mwenyewe.
Hilo hapo. Sio mbaya. Hilo hapo. Beseni beseni.
Ndo tulitoe.
Sogeza kidogo.
Hilo sikuta anafanya ni
Sasa shida kumbe hata kununua kama una maisha.
Maisha yangu fanya nini kama
Ila ite nyingine pia.
Kwa taa nyingine hiyo.
Ila ite nyingine pia.
Sasa hapo kuhusu sauti, ilight tuiseti.
Tuitegeshe. Kwa mfano angalia.
Tuitegeshe.
Kazi. Kwa maana ikiwa hapa. Nasemaje wanadaji?
Sogea mbele. Sawa.
Sawa eh? Na kama tushikie nini?
Ushachomeka huko.
Abu hajachomeka.
Hiyo ni swala lako sasa la kuhakikisha boom inachomeka.
Ni shida.
Shamba za mimi mbija. Ndio tunarudi. Mimi msikia.
Mambo sawa?
Ya. Bana mtu akaangalia sanduku ile akasema kama namjua. Mbona ndio namjua?
Okay.
Bwana yule dada
Nyanyua boom kidogo.
Boom nyanyua kidogo juu.
Mwenzako kikuu yule.
Yule.
Ndio alifanyisha
Yule. Na wewe. Yule na mwana mmoja kumwona kwenye movie gani? Akaonyesha ile kibanda cha kile da, nikacheka sana. Eti rudisha kwenye langu.
Una rekodi?
Okay.
Yule mama alisema ah, sawa.
Kido rudi. Dada utageukia huku kwanza.
Kwa kama umeegamia.
Asikie? Hivyo. Ndio utacheza hivyo. Utacheza hivyo. Okay. Record, twende. Action.
Unafuata nini? Make.
Mimi nimekimbilia ndani kwako kwa kuepusha kukipigo. Mume wangu alikuwa ananipiga. Sasa katika kukimbia nikakuta mlango wako uko wazi ndio nikaingia.
Kwanza umefanya makosa makubwa sana kwenye nyumba yangu. Umefanya makosa makubwa sana kwenye chumba changu bila idhini yangu.
Nani kidogo kidogo kidogo. Haya hapo hapo. Twende.
Okay, ngoja badilishe mkono. Manake sio poa.
Samahani, nimecheza vizuri?
Ya uko sawa.
Cheza vizuri sana.
Usiulize hao. Wewe mzazi swala. Ah, unaona mjui mzazi wako shemeji.
Nyanyua kidogo, nyanyua kidogo
Nacheza mfinanga.
Ah, mzazi nani? Sasa ujibu swala.
Hapo.
Uogopi.
Hapo sawa?
Sasa hapo usicheze kwa sababu kule nakiona kwa mbali, ila usipocheza itaonekana vitu vya kawaida.
Ah, okay. Tulie kati.
Hiyo tu.
Okay. Twende.
Oh.
Action.
Kwanza umefanya makosa makubwa sana. Yaani makosa uliyofanya ni kuingia kwenye chumba changu bila idhini yangu.
Shemeji, najua, lakini naomba unistiri. Unafikiri hapo ukimuita akija mimi nitaenda kupigwa tena hapa nilipojua tena nyuma.
Nisikilize. Mimi na wewe ni jinsia mbili tofauti. Mimi ni mtoto wa kiume na wewe mtoto wa kike. Alafu wewe ni mwanamke wa mtu. Na unawezaje kuhifadhi mwanamke wa mtu ndani? Unatafuta matatizo, si ndio?
Hamna.
Unataka sisi majirani tusizungumze, si ndio? Na mume wako unajua kabisa.
Mimi hata nikitoka hamna hata aliyeniona, nitasubiri watoto wa watu, nitatoka kimya kimya. Nisaidie kwa leo, nistiri tu shemeji, kipigo mwenzio.
Sawa. Lakini ni hivi. Ikitokea mume wako kugundua humu ndani, utakuwa kwanza kunitetea.
Hawezi kugundua, hata mwambie nani, mimi nakwambia nitatoka bila watu kuniona.
Okay, angalia kameramani.
Na imezima na?
Ina save wewe.
Ehe.
Ina save wewe.
Lazima.
Ina save eti?
Ina save.
Ya, imesema.
Umeenda kwa wakati. Yaani betri nazima na wewe unafika.
Kaka, kwanza nipo nje pale muda tu.
Unja.
Yaani kitu anaingia mimi nafika.
Mimi angalia. Ah, hapa kuna nini? Hii ina space kubwa ya kutoka. Hii kamera gani nilitolea nini? Ah, matui. Imeta kidogo. Ete kidogo.
Ilitoka kwenye stendi hii?
Matua.
Ah, unatoka.
Keti hapo. Kamata kana wewe.
Nikapotea tena.
Mimi angalia hiyo picha. Ah, hivyo. Hivyo.
Itakuwepo. Haiwezi kutoka. Nimesikia ni ndemo na Nubia.
Ah, mnyama twende zetu. Kuji shot.
Nubia anaua huko.
Sasa unaona shot? Bora kuna lenzi hiyo hiyo hapo. Hiyo lenzi kubwa 70 hapa pata kitu.
Twende baba. Wako ugali na dagaa uishi. Hizi kazi ambazo unaanza na mshahara, kazi baadaye zinakera.
Unaanza na mshahara kazi baadaye.
Nishashiba mimi saizi masubua.
Unaanza na mshahara kazi baadaye.
Yaani hapa be
Nilikwambia usile.
Babu anakuita na mimi unaenda na simu zako.
kaniita mideko sijaenda sema kibaba.
Mdogo kuita.
Mbona unataka kuniharibia mimi nani yangu mpaka kwanza kwenda kukagua tena baadaye?
Ni kama uko live.
Hapo sichokijua sasa.
Dogo bwana
Babu sasa hivi anashuti kwenye gorofa.
Dogo bwana anakusumbua. Dogo bwana anakusumbua.
Yule nani?
Dakika ya 13.
Waliniongelesha kwenye group lao, mimi naona naongea umbea tu nikaleft. Hapo anatumia message
Sasa shot hii kidogo kabla hujaingia na usiingie haraka mpaka chukua TikTok name kidogo acheze mwenyewe.
Sekunde ngapi sasa nitumie?
Hata
10 15.
Hata 10 hivi.
Sekunde 10.
Ila baba.
Nisikie saa action na mimi nipe sekunde.
Saa yote ana sasa tutakupa action mbili.
Hata macho anaongea tu kwamba na machozi.
Ah, dada kaa tayari ucheze.
Macho anaongea na machozi.
Okay. Na record. Twende action. Kido.
Umefuata nini huko?
Sawa, ngoja tuibadilishe kidogo.
Huyu. Hivi rudi. Nini basi?
Ah, mwangalie. Mwangalie.
Basi tunasikia.
Rudi.
Ah, nataka tu nimalize kwa wewe ndo mwisho.
Mwangalie Kido.
Kido.
Geuka kabisa sasa ucheze naye kama
Kama kwa mwisho kweli.
Kido. Wewe ndio Kido.
Unaona wanapopenda kudeka.
Bosi ndo mamo. Sawa. Ile cast imepata. Ile cast ya my phone hiyo. My phone.
Kumeenda.
Baada ya
Ichangamka ile.
Ipo pale. Halafu. Tungeita leo.
Ile cast ya my phone.
Shesha kidogo.
Kitu ile baba.
Ngumu.
Ta.
Kwani imeenda ile watu wameitenda vibaya.
Tunaanzia wapi?
Hapo hapo. Hapo kishaingia sasa.
Posti vibaya sana.
Sawa. Kishaingia. Tuna record. Tuende action.
Unafuata nini humu ndani? Sinakuuliza wewe.
Shemeji, mimi nimekuja kujistiri tu mlango. Mlango ulikuwa unanipiga huko ndani. Kwa wakati ukimbia nikakuta mlango wako uko wazi na nikaingia.
Na
Nipige stiri tu kwa dakika moja.
Nisikilize wewe. Kwanza umefanya makosa makubwa sana. Makosa unafanya wewe ni kuingia kwenye chumba changu mimi bila idhini yangu. Si unaelewa? Nisikilize. Alafu mimi na wewe ni jinsia mbili tofauti. Isitoshe, wewe ni mwanamke wa mtu. Ikitokea mume wako agundua uko humu ndani kwangu, uone kama unanitia majaribuni? Uone kama unanitia wasiwasi?
Atagunduaje? Nani atamwambia? Hakuna hata mtu aliyeniona kati naingia. Sasa mimi akinisikia saizi nipo huko atakuja kunipiga tena mwenzio, angalia nilivyoumia. Amenipiga na banio. Shemeji, nisaidie. Watu wakishaondoka mimi nitatoka bila mtu kuniona.
Pole sana. Unajua huu kiukweli ni ukatili wa kijinsia kwa sababu hauwezi kukupiga na banio. Lakini niahidi kama nitakuacha humu ndani, ikitokea nimekugundua amekuona, naomba mtu wa kwanza kunitetea kwenye hili.
Hawezi kugundua, hata kuniona. Nitatoka bila hata kuniona.
Sawa.
Piga msalaba.
Mwangalie.
Wewe Ruby ufupi, ndio Ruby anaigiza sana jamani.
Ruby?
Fundi huyu.
Ruby ni hatari.
Ah, Ruby hatari.
Yaani Ruby ni ufupi tu. Mimi nasikia. Mimi ndio maana siku nataka kutoa vocal.
Nani?
Mrefu huyu.
Ruby anajua kuigiza.
Mrefu.
Mtu
Ruby. Ni fundi sana mwanangu.
Aya, mimi na kameraman nani mfupi?
Angalieni, angalieni, angalieni. Wewe huo.
Usikanzidi nywele tu.
Ah, mnalingana mbona?
Nani?
Huyu shida kwa mtu wa Tanga wewe.
Kakuzidi, kakuzidi.
Hicho kibwenzi hicho.
Hicho kibwenzi hicho angalia.
Kibwenzi tu ndio bora za swala
kwa wana sifa hizi Uganda.
Hapo kwenye ogopa. Sasa jidanganye.
Siku tunawadisi tu ndo kaeka kambi Tanga sasa.
Watu wanaondoka na mazongo ngine matumbo.
Bichwa aliongeaga sana kipindi hiko ndio Kongo hiyo. Kido huyo siku tunapaka tuende kambi Tanga. Nikaulizaje hivi Tanga kuna madeko? Sema.
Tanga mjini pale.
Oh, shida kuna
Mwanangu yupo huko.
Oya tumalizeni mimi na niondoke.
Au gani? Una mtoto wewe toka hapa. Nani? Baba.
Kuna mtoto.
Baba yule pale.
Ah, kaka sema.
Kweli ndio wote. Muongo bahati yako na mtoto. Wewe Ruby. Wewe mbona tungekuacha Ruby? Kia karibu sana.
Ruby niache. Don't touch me.